Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali kokote pale mlipo duniani. Leo emergency imetokea, dharura ya kuelekeza jambo hili. Halikuwa special sana, lakini tumeamua tuwaelekeze ili twende sote sawa na tupate faida kutokana na hili. Kuna dawa hii ambayo tunaambiwa kila siku, QUWWATU-RAJUL, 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 quwwatu, nguvu ya mwanaume, nguvu ya mwanaume. Sasa leo nataka niitengeneze kwa vitendo, namna hata wewe ukiipata unatakiwa ili iwe mujarabu zaidi. Na hii watukufu Islamu na hata msiko wa Uislamu, hii QUWWATU-RAJUL si special kwa ajili ya kufanya short time, la hasha. Hii ni kwa ajili ya kutibia tatizo likakuondoka moja kwa moja biidhnillahi alkarim. Nikaona ngoja nisikuache nikufahamishe namna ya kufanya hii dawa. Hapa nina tangawizi. Hapa nina hii QUWWATU-RAJUL yenyewe ni hii hapa. Hii ndio QUWWATU-RAJUL yenyewe kama mnavyoiona wapenzi watukufu, ila tunakuwa tunazitia kwenye kopo hizi ndogo, kila mmoja aweze kumudu na kununua hizi dawa ili aende akapate kutatua tatizo lake. Alafu hapa nina tangawizi. Hii ni tangawizi watukufu wa Islam ambayo tangawizi hii haikutiwa maji, yani imesagwa ikakamuliwa kama ilivyo, imejaa humu kwenye kikombe kizima hiki kama ukubwa wa glasi. Sasa hapa kinachoenda kukifanya, alafu hapa nina asali. Hii ni asali kama mnavyoiona wapenzi watukufu. Tunakwenda kulitibia tatizo la nguvu ya kiume. Iwe ni marufuku kusikia mimi bana siwezi kuoa mke wa pili, sina nguvu. Mimi bwana siwezi kurudia raundi ya pili. Mimi bwana kadha kadha kadha. Hatutaki kusikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa nimetia hivi vijiko humu viwili kwa sababu hii ni nyingi, lakini wewe huku utakuja kutia kijiko kimoja tu. Lakini hapa mimi nimetia vijiko viwili. Sasa hii nimetia na maji kidogo, lakini haya maji si maji ya kawaida, ni maji ya makape ya tangawizi ambayo nimekamua tangawizi kama tangawizi, yale maji ya mara ya pili ndio nimekamua humu, nimetia na hii dawa vijiko. Na haya maji ujazo wake tumetia hivi kikombe kimoja na nusu, lakini kwa sababu ninaitengeneza mimi hapa kwa wingi. Wewe utakayechukua hii nitakupa maelekezo special, utie tangawizi kiasi gani na utie asali kiasi gani. Sasa hapa tunakwenda kutia kwenda kuichemsha jikoni. Tukishaichemsha tukamaliza jikoni hii dawa, tutachukua hii asali, haya maji ya tangawizi ambayo hayajachanganywa chochote, tutatia na yao. Yatachemka lakini sio sana, muda mchache. Baada ya hapo tutachukua asali yetu tutatia nayo itachemkia pamoja. Ukitoka hapo utachuja kama unavyochuja majani ya chai au kama unavyochuja chai. Yale maji yale unakunywa asubuhi. Wale madhaifu sana wanakunywa asubuhi, mchana, jioni. Lakini mtu ambaye yule anajiwezaweza anakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi hili jambo nalolifanya hapa, hii unayoiona hii anatengenezewa mtu, anaenda kutumia. Sasa ndugu yangu mtazamaji, kama unahitaji QUWWATU-RAJUL, basi wewe fika tu hapa au tutafute kwa namba zetu hizo zinazopita hapo, tupigie kokote pale ulipo, utaipata QUWWATU-RAJUL na wallahi utafurahia jambo lako, utafurahia usingizi wako. Nikisema usingizi mwanielewa, sikusudi usingizi wa kukoroma, usingizi ule mshanielewa watu wazima na mnakusudia vipi, utaufurahia bimaana. Kwa kweli hali ni ngumu, hali ni nzito na watu wako taabani, ila tatizo lenyewe kwamba haya maradhi yamekaa sehemu mbaya, si sehemu ambayo kila mtu atahadithia tu, si kweli. Mpaka mtu akuamini kwamba huyu nitapata msaada ndiye anakuhadithia. Yani ili tatizo lilivyo tofauti na malaria, tofauti na UTI, tofauti na tumbo, tofauti sijui na sijui kitu gani, kichwa, sijui homa. Mtu ukiumwa homa ndo anakuambia bana najisikia homa. Mtu ukiumwa kichwa ndo anakuambia bana najisikia kichwa. Lakini tatizo la kuto kumudu tendo la ndoa mtu linamshughulisha karibia miezi na miezi, nani wa kumwambia na nani wa kunisaidia? Si jambo la haraka haraka tu mtu akakueleza na akakupa habari za nyumbani kwake, kwa sababu ni jambo kiundani inaonekana jambo la aibu, lakini tunasema si jambo la aibu. Huu ni ugonjwa Hili ni tatizo, haya ni maradhi kama maradhi mengine, kama mtu anavyoumwa kifua, anaumwa kichwa, anaumwa malaria, na tatizo la nguvu ni hivyo hivyo. Mwingine atakuwa alikuwa anakwenda vizuri na mkewe, ghafla hali imekatika. Mwingine toka aanze mkewe, wengine mpaka inafikia hatua mke ndiye anamdai mume jambo hili na mume hana uwezo wa kulifanya. Mwisho nawahusia wake mliopatiwa mtihani kwa ume zenu design hiyo, Mwenyezi Mungu awape subra na msiwakimbie, wasaidieni wake zenu. Na sisi tumefanya jitihada ya kutafuta QUWWATU-RAJUL tunayo, ewe ndugu yangu, na kuomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itafute QUWWATU-RAJUL kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jambo lako litafanikiwa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa, tunapatikana hapa Chamanzi kwa Magimba au Chamanzi mtaa wa Magimba. Njoo jipatie QUWWATU-RAJUL, suluhisho ya ndoa yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.